Tuombe. Tumeshughulika na mambo yetu mengi, lakini ni wakati tumenyamaza, tumetulia mbele zako sasa. Sema nasi kwa kadri ulivyotukusudia tunapokumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu katika kanisa letu. Siku ya leo fanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Tumechoka na mazoea, tumechoka nayo. Tunahitaji kubadilishwa na wewe. Tukitoka katika ibada hii kama wenzetu walivyotoka wamebadilika, wakiwa na hali mpya, kila mmoja aziache shida zake mahali penye madhabahu hii, akitoka atoke na ushindi. Uanze nasi, umalize nasi, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, namshukuru sana Mungu kwamba na mimi nipo miongoni mwa watu wanaohudhuria ibada ya kumbukumbu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu katika kanisa la Moravian duniani. Mbarikiwe na Bwana. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa jimbo na kamati tendaji kwa kunipa kibali kwamba mimi nisimame katika siku hii muhimu sana ya historia ya kanisa. Ninaona kutokustahili, lakini ninamshukuru Mungu kwamba kwaya zimemaliza majibu yote ambayo nilikuwa na mashaka nayo, kwamba kila mtu abebe mzigo wa mwenzake, amuone mwenzake ni bora kuliko yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata mmeniondolea hofu kusimama kwenye madhabahu, kwa sababu nimejua tuko sawa tu, maana sisi wote ni umoja wa ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kuleta salamu nyingi sana kutoka kwa mke wangu, anawasalimia sana. Alitamani kuwepo hapa, lakini afya yake sio njema sana, anasumbuliwa na miguu, lakini anasema nilete ujumbe kwenu. Anawasalimia sana na anawakumbuka sana. Lakini kipekee niwashukuru sana waimbaji wote wa kwaya, mnaliwakilisha kanisa letu. Kizungu tunasema Moravian identity, maana ninyi ni utambulisho wa kanisa letu la Moravian. Mkiimba tunasikia furaha sana, tunasikia amani moyoni sana. Hapa kwetu Rwanda tuliopo hapa, nikipita kwenye magari humo ninausikia wimbo nasema lipa deni la watu, ninausikia kabisa wakiimba humo, ninajisikia niko katikati ya ushirika wa Rwanda. Mbarikiwe sana. Niwashukuru sana kwa wote mliohusika kwa namna moja au nyingine. Kama alivyosema mwenyekiti Mbotwa, kwa kweli tunawashukuru watu wa Rwanda kwa kutupa kibali kwamba jambo hili lifunguliwe rasmi, kwamba tutaliazimisha daima siku zote za maisha yetu kuanzia sasa, kwa moyo na kwa nguvu zote. Kanisa letu lirudi uhalisia wa zamani wa kwanza, likijawa na Roho Mtakatifu, na watu wengine washangae. Haleluya. Naomba usipojali Mbotwa, nimsalimie kipekee Mwasanguti. Haleluya Mwasanguti, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kila ushirika una alama yake, na yeye ni alama ya ushirika wa Rwanda. Haleluya. Ninaomba tutasoma mstari mmoja wa Biblia, lakini sitautafasiri leo. Tutasoma historia ya Moravian kidogo na tujue jinsi Roho Mtakatifu alivyoshuka. Tuko pamoja? Lakini nitausoma mstari wa Biblia kama mwongozo tu wa kusoma historia ya kanisa. Ni Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Inasema, "Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua Kazi yako katikati ya miaka. Katika miaka, katikati ya miaka, tangaza habari zako. Katika ghadhabu, kumbuka kutusamehe, kumbuka rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Moravian ni kanisa la kwanza la Kiprotestanti kabla ya matengenezo ya Martin Luther na wenzake. Narudia. Kanisa la Moravian ni kanisa la kwanza la Kiprotestanti kabla ya Martin Luther na wenzake. Lilianza kama kikundi cha uamsho, lakini baada ya miaka 50 lilikuwa likakuwa na kuwa kanisa kubwa lenye nguvu ya uamsho ulimwenguni pote. Nimesema Kiswahili kigumu kidogo hapa, wengine ni Wamalira hamwezi kuelewa vizuri. Kanisa la Moravian ni kanisa la kwanza la Kiprotestanti. Tuangalie Kiprotestanti ni nini? Protestanti ni uasi. Kanisa uasi kule tulikotoka ndio wanaotuita sisi waasi. Kanisa la Moravian lilitoka kwenye kanisa la Roma Katoliki. Kwa hiyo tulipotoka wale walituita waasi. Kwa hiyo wakatuita wa Protestanti. Tuko pamoja. Kwa nini hao wanauamsho walitoka kwenye kanisa hilo mama? Kwa nini? Hawakutaka kutoka, walitaka mambo fulani yarekebike ndani ya kanisa. Mnanisikiliza? Walitaka mambo fulani yarekebike ndani ya kanisa. Moja, maombi kwamba Maria anatuombea kwa Baba. Hao wanauamsho wakasema hakuna Biblia inaposema Maria anatuombea kwa Mungu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Na Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 14 inasema mkiomba lolote kwa jina langu na mimi nitawapeni. Kwa lugha nyingine, Mungu ametupa kibali moja kwa moja kupeleka habari mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo wakakataa kwamba maombi yatapita kwa mtu mwingine ndio yaende mbinguni. Tuna kibali cha kusogea kiti cha rehema kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakasema hapo msaishe ili twende pamoja. Lakini jambo la pili walioliomba wanauamsho libadilishwe ni mtu akifa unakuja kwa Saloni Mwashigara hapa baada ya mazishi, unasema mchungaji, yamkini ndugu yetu alikuwa na dhambi, tunalipa 200,000 hapa, umkumbushe Mungu aweze kupunguza punguza dhambi, asogee kwenye kiti cha rehema. Wanauamsho wakasema hapana, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Silimu yako jojogwe lingufwilile mbiwi ulimumbiwi, lingufwilile mbweru ukuuka mbweru. Sio habari ya kubembelezana bembelezana. Hata ukituleta kwa Mwashigara milioni 10 tutakula na kunywea chai, tutakula, tutashiba, tutashona na suti, lakini jehanamu koli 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 koli. Tengeneza maisha yako kabla hujafa. Baada ya kufa hakuna ya sadaka itakayobadilisha mahali utakapokwenda. Baada ya kufa ni ujira tu, utalipwa sawasawa na kazi yako uliyoifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo walivyodai. Lakini kitu kingine ni hii meza ya Bwana ambayo leo tutashiriki hapa. Kwenye dini ile ya tulikotoka walisema hivi, Wakristo wote watakula mkate, lakini divai mchungaji atawanywea. Mchungaji atasema nawanywea. Hao wandugu wanauamsha wakasema haijaandikwa hivyo. Inasema Yesu akautoa mkate akasema toeni, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akatoa kikombe akasema nyweni nyote katika hiki kikombe, hiki ni damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Kwa nini nyinyi mnasema na wanywea? Hapana kuwanywea, tunakunywa sote. Hiyo ndio sababu ya kuitwa waasi. Na mwingine mkubwa mmoja wa kanisa wakamuita mtakatifu. Hao wa Moravian wakasema hakuna mtakatifu, mtakatifu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wote ni wanadamu, watasimama mbele ya haki na kuhesabiwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mnanielewa sasa, tuko pamoja. Kwa hiyo wale wenzetu wakatizima, ninyi kwa kuwa mnapinga haya, ninyi ni waasi.
Dawa ya muasi ni kummaliza. Kwa hiyo wakatafuta kuwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili nani lilianzisha? Sikiliza kwa makini sana. Kanisa hili lilianzishwa na mtu mmoja aliyeitwa John Hus. Mafundisho yake, yeye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 1369 huko Bohemia katika taifa linaloitwa leo Czech Republic. Alikuwa mtoto wa maskini, lakini alisoma mpaka chuo kikuu, akawa mwalimu wa falsafa katika chuo kikuu cha Prague. Na baada ya hapo akasoma masomo ya uchungaji, akabarikiwa kuwa mchungaji. Na aliposoma masomo ya uchungaji, alisoma habari za mtu mmoja wa zamani aliyeitwa John Wycliffe, aliyekataa mambo ya dhambi kufanyika kanisani. Akasema mtu huyu bila shaka anafuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akaanzisha uamsho. Bahati mbaya sana kanisa lilimpanga kuwa mchungaji wa chuo kikuu kama cha Teku, chuo cha Prague. Kwa hiyo akafundisha wokovu kinyume na mafundisho ya kanisa mama, kwamba mengine yote hayo ni mambo ya mwili, lakini haya ndiyo maneno ya Mungu yanayofaa. Kwa hiyo akajulikana kama muasi. Basi wakaamua aandikiwe barua kwamba mtu huyu hafai. Akaandikiwa barua na kanisa apigwe marufuku kuhubiri. Akapigwa marufuku, lakini akaendelea kuhubiri Injili. Baadaye mwaka 1410 jambo muhimu lilitokea kwenye kanisa mama. Walitengeneza kadi moja, kadi ya kuwauzia Wakristo wote. Kadi hiyo iliandikwa cheti cha msamaha wa dhambi. Kimeandikwa huku umesamehewa dhambi zako, na upande wa pili umesamehewa dhambi zako. Waliuza Wakristo wakanunua. Kwa hiyo ukienda ukizini, ukitoka hapo unashika kile cheti kinasema umesamehewa dhambi zako, unapata amani, unaendelea. Ukipianga ndonya kule sokoni kwenye mcheru, ukapianga ukamdhulumu mtu, unachukua cheti unasema umesamehewa dhambi zako. Wale walokole wakasema hamuna kusamehewa dhambi, haviuzi, tumepewa bure, tutapokea nini? Bure na Mungu. Kwa hiyo wakawa maadui. Huo mwaka 1410. Kwa hiyo wanauamsho walitawanyika kwenye shirika mbalimbali kama sisi tulivyoketi hapa, wengine wakakaa Mbeya mjini. Ilikuwa ni siku ya kutangaza kuuzwa kwa vyeti vya msamaha wa dhambi. Wanauamsho wakasimama. Alipotangaza mchungaji wa ushirika, leo tunauza vyeti vya msamaha wa dhambi. Wakasema hakuna vyeti. Wakasimama walokole wale wakasema hakuna cheti cha msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni kutubu kuhusiana na Yesu Kristo wa Nazareti basi, wala sio karatasi iwayo yoyote. Wakakamatwa wawili, wakahukumiwa kufa, wakauawa na viongozi wa kanisa. Walipouawa wale walokole wakawabeba, wakawazika wenzao kwa heshima kubwa, wakasema mmeifia imani, hamjafa, mumeharibika mwili, lakini roho zenu zimefika nyumbani mbinguni, na siku moja tutakutana kwenye ufalme ule. Hao wanaitwa ni mbegu iliyotangulia kulipanda. Kama wewe unacheza cheza kwenye kanisa la Moravian, ujue wenzako walimwaga hata damu. Ndio maana sisi na wewe mimi tuko hapa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yule ndugu aliendelea kuhubiri kwa bidii sana, John Hus. Bahati mbaya hata mke wa mfalme akaacha imani ya kanisa mama, akageukia imani ya umoja wa ndugu, akaanza kusali pale. Mwisho kanisa likasema tufanyeje huyu? Wakafanya njama, wakaitisha sinodi kama alivyosema mwenyekiti hapa, tuna sinodi mwaka huu, mkutano mkuu. Wakasema huyu tumuite aje aeleze imani yake tuone huko. Wakaenda, hata mfalme akaahidi atamlinda. Aliposimama kwenye mkutano huo, wakamwambia soma kitabu chako utupe maelezo ya imani mpya unayodhani ni kinyume na imani yetu. Alipotoa vile vitabu alikuwa ameandika kanisa. Mule ndani kanisa la kweli linakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Aliandika. Waliposimama kundi la watu likasema choma vitabu, choma vitabu, choma vitabu kwa hasira. Maana yake kama vile waliomwambia Yesu asulubiwe, Asulubiwe. Na yeye ndivyo walivyomsomea kwenye mkutano ule mkuu. Wakasema kamata huyo, weka ndani. Wakamweka ndani, wakaendelea na ajenda zingine za kanisa. Lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 1415 waliketi kwenye kanisa kama humu, wakamsomea kesi alizokuwa nazo, alivyoliharibu kanisa kwa kuanzisha uamsho. Wakamwambia akikataa atasamehewa, lakini akikubali kuendelea na mafundisho hayo, leo ndio mwisho wako. Wakasema, unasemaje mheshimiwa? Akasema, niko tayari kufa katika imani ya yale niliyoyafundisha. Wakafanya jambo la pili, yeye alikuwa padri, wakamvalisha majoho kama haya niliyoyavaa, kama yale ya zamani. Mnajua nyinyi wa Moravian wa zamani tulikuwa tunavaa jeusi na jeupe juu, si ndivyo? Kwa hiyo wakamvalisha yote yale, wakampa na kikombe cha meza ya Bwana kama kumzihaki mshitakiwa, kama kumzihaki. Walipomsimamisha pale na hivyo vyote, wakavua joho la kwanza, wakasema tunavua joho hili, wewe Yuda umelisaliti kanisa, umelaaniwa na kanisa. Wakavua joho la pili, wakaweka pale, wakachukua mkate wakatupa chini wa meza ya Bwana, wakachukua kikombe cha meza ya Bwana wakakibonda, wakakipasua, kwamba kuthibitisha kwamba umelaaniwa milele. Wakamwambia, baada ya haya unasemaje? Akasema, baada ya haya ninajua hiki kikombe mlichokivunja hapa leo cha meza ya Bwana, mtakaponiua sasa hivi nitakwenda kunywa mzabibu mpya pamoja na Bwana Yesu mbinguni. Huyu ndiye Moravian tunayesimama naye leo kwenye madhabahu. Akasema nitakunywa mpya, mmevunja vya hapa, lakini kule mbinguni ninasubiriwa, nimeandaliwa na Bwana. Alikuwa mtu wa imani. Wakasema kwa mara ya mwisho wakamtoa nje kama hapo kwenye uwanja, wakachukua kuni wakazungusha mwili mzima, na walokole wengine wakiwa wamejaa, waone mfano hapo, waone mfano wa atakavyokufa huyu John Hus. Walipompanga kuni zimefika hapa, wakasema sasa kwa mara ya mwisho tunakwambia uikataa hiyo imani, tunakuachia, tutaondoa hizo kuni, utakuwa rais, utakuwa raia wa kawaida. Akasema siko tayari kuikana imani. Moto huu mnaonichoma leo unanifikisha mbinguni sasa hivi. Ninyi mnaona mnaniangamiza, lakini ni ndege ya kunipeleka paradiso. Kwa hiyo fanyeni mmalize haraka sana kazi mliokusudia kuifanya. Mimi nakwenda kukutana na Yesu mbinguni sasa hivi. Mara ya mwisho akasoma Zaburi kwa kichwa, kwa kukariri Zaburi ya 84 na Zaburi ya 31. Utasoma kwa wakati wako, lakini 84 inasema, madhabahu zako zapendeza kama nini, Bwana wa majeshi. Natamani tu hata kuwa mfungua milango wa milango ya mbinguni, sio niingie kule ndani, hata niwe gateman pale mbinguni, ninafurahi mno. Ndivyo akasoma John Hus. Na katika Zaburi ya 31 akasema, Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako. Kama kuna mahali nimekukosea, kwa kuwa nakuja kwako sasa, unikumbuke, usinipite, unikaribishe kwenye enzi ya milele. Si umshangilie Yesu kwa uaminifu anavyopigana. Oh, akafa kishujaa. Wakati huo wachungaji sasa kama sisi hapa wamevaa majoho meusi ya kuzika mtu, kabla hajafa wanamzika. Unaona dhambi? Wakapiga makofi kwa kazi ya kumzika ianze. Wakamwaga mafuta kumzunguka, wakawasha kibiriti, akafa kwa imani. Lakini wakaona hata mifupa yake iliyobaki wakaichukua wakaizoa, wanasema wakija wafuasi wake wakabeba wakaizika kwa heshima, wakaitupa kwenye mtu unaitwa Rhino, wakaitupa kule.
Ili apotee kabisa asijulikane. Lakini walokole wenzake wakabeba udongo mahali pale alipochimbiwa, wakaufunga kwenye kitambaa, wakarudi nao kule Bohemia kwenda kuonyesha kwamba huu ndio mwili wa John Hus. Wakauzika kwa upya kuthibitisha imani ya Kikristo ilivyo na thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtu mmoja aliyemsindikiza anaitwa Jerome, aliyeongozana pamoja na yeye, alipokuwa akirudi njiani wakamkamata njiani pia wakamuua. Je, kanisa imani ilikufa pale? Usiku ule ule watu 3,000 walihamia Uamsho wa Umoja wa Ndugu. Wakasema kama mtu anaweza kuchoma akafa, kweli hii ndio imani ina Mungu hii. Hapa ndio pana Mungu. Kwa hiyo wakahama, na wachungaji wakahama dini mama, wakaja Umoja wa Ndugu. Kazi ya Mungu ikasonga mbele. Kanisa mama lilipoona ndivyo watu wanaisha, likatengeneza jeshi la mgambo. Jeshi la mgambo la kuangamiza popote wanapoonekana walokole. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona mambo yameendelea kuwaka moto, Wamoraviani tangu afe John Hus, ilipofika miaka 40 wakasema tutachoka na matengenezo, hebu tuanzishe kanisa letu wenyewe. Hiyo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1457. Waliketi katika kijiji kinaitwa Kunwald, mji wa Moravia, mkoa wa Bohemia, nchi ya Czech Slovakia wakati ule, sasa Czech Republic. Ukumbuke hawakuwa na wachungaji sasa. Kwa hiyo mzee wa kanisa Gregory akaongoza kundi la wenzake kuanzisha kanisa. Hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1457. Wakasema hebu tutafute jina, tutaitwaje jamani? Wakasema kwa kuwa sisi kwetu mwanaume tunamuita ndugu na mwanamke tunamuita dada, kanisa letu litaitwa Umoja wa Ndugu. Na alama ya kanisa letu ni mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hiyo ndio nembo ya kanisa letu mahali popote duniani utakapokwenda. Hiyo ndio nembo ya kanisa letu. Wakaendelea kuhubiri, wamekuwa kanisa, lakini bado wanaendelea kuwindwa na kuuawa. Mwaka 1467 wakaweka mkutano mkuu wa kwanza wa kanisa inayoitwa sinodi ya kwanza. Hizi zote zinazoendelea sasa ni sinodi zinazofuata. Sinodi ya kwanza ilifanyika mwaka 1467. Pamoja na mambo mengine ya kulijenga kanisa, lakini walitengeneza katiba ya kwanza ya kanisa, mwongozo wa kanisa, katiba ya kwanza ya kanisa. Baadaye kanisa liliendelea sasa, walipata na maaskofu. Hatuna muda wa kuwataja, muda wetu ni mdogo. Walichagua na maaskofu, kazi ikaendelea huko na huko, lakini ndio mgambo wa kanisa mama uliendelea kuwaua sana. Mwaka 1620 Wamoravian 100,000 waliuawa siku moja. Siku moja 100,000 waliuawa wakiamini kuwateketeza. Kwa hiyo wandugu wakaketi, sasa ikiwa tunauawa namna hii tutafanyeje ili kulilinda kanisa letu? Wakaamua, hebu tutawanyike, wengine waende nchi fulani, wengine waende taifa fulani, wengine waende taifa fulani. Wengine wakakimbilia Poland. Wale waliokimbilia Poland waliongozwa na Askofu Comenius. Walipofika kwenye milima inayotenganisha Poland na nchi yao, wakapiga magoti, wakamulilia Mungu. Wakasema, tumewaacha ndugu zetu wanawindwa na kunyongwa kama kuku mahali kule kwa ajili ya jina lako Yesu. Tunaomba mbegu iliyobaki sirini uilinde isije ikapotea yote. Siku moja likainuke na kuwa kanisa kubwa duniani kote. Simama. Hao wakasema kwa kizungu the hidden seed. Na Wamoravian fulani hapa wamehama dini yetu, wameanzisha dini inaitwa the hidden seed. Huko sio kuhama. Ukisema the hidden seed wewe ni Moravian tu. Rudi tu, kama umechoka na mambo rudi tu, tutengeneze. Tumalize safari pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Hidden seed ni Wamoravian wenyewe tunaotunza mbegu. Lakini moja kwa moja ilipofika mwaka 1722, kijana mmoja Christian David akakimbilia Ujerumani, akaenda kumkuta tajiri mmoja anaitwa Zinzendorf. Akasema, mheshimiwa, sisi huko tunaangamizwa kwa sababu ya imani yetu, tunaomba utukaribishe wachache tuje tujenge hapa tumuhubiri Yesu na kulinda imani yetu. Yule mzee Zinzendorf akasema, unakaribishwa kwa moyo mweupe.
Tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1722, huyo kijana David wakakaa kwenye nyumba ya mzee mmoja Jacob Naisa, wakamuomba Mungu. Asubuhi na mapema mzee akawaaga akasema, hata kama nakufa nakufa kwa amani. Najua kwamba mbegu ya kanisa letu itazaliwa upya katika taifa jirani la Ujerumani. Wale wakaenda Ujerumani wakapokelewa. Walikopokelewa wakamkuta mlinzi wa shamba wa yule tajiri Zinzendorf. Akasema, nilisikia habari zenu, ninawakaribisha. Akawapa mahali mlimani, akasema hapa ndipo mtakapoketi, muanzishe imani yenu hapa, umhubiri Yesu katika roho na kweli. Hakuna atakayewazuru tena mnapokuwa katika mlima huu. Yule kiongozi akauita ule mlima ulinzi wa Bwana. Ulinzi wa Bwana kwa Kijerumani Herrnhut. Hebu tuseme Herrnhut. Herrnhut maana yake ni ulinzi wa Bwana. Na hapo pakawa makao makuu ya kanisa jipya la Wamoravian ugaibuni. Baada ya miezi kama 6, yule mzee aliyewapa eneo lile akatembelea shambani kwake. Akamuuliza mfanyakazi wake msimamizi, hivi hapo kuna nini? Naona taa zinawaka. Akasema ndio wale wageni kutoka Moravia uliowakaribisha ndio wako pale mlimani. Akapitiliza kwenda kuwaona, akakuta wanaimba na kusifu. Ninyi hamjaanza kuimba leo, mnaiga ya wale waliotangulia. Akakuta wanaimba na kusifu. Huyo Zinzendorf alikuwa Mluteri. Kesho yake akarara huko. Alipokwenda kuwatembelea akaona wameshuka polini kwenda kufanya maombi. Akasema ndio dini niliyoitafuta. Akahama Lutheran akajiunga na Moravian. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Herrnhut ukakua kwa haraka sana. Ulipokuwa kwa haraka kwa sababu ya wale wapendwa, wengine wakaanza kutoka ulimwengu mwingine kuja kukaa pale, walokole walioshindwa huko. Kumbe kwenye msafara wa mamba na kenge wapo pia. Wakaja kenge bwana. Yule mtakatifu aliyekuwa amefuruka kwa walokole akaharibika. Wakaingia watu wasengenyaji kweli kweli, wavurugaji, wakalivuruga kanisa la Herrnhut likavurugika. Mtu mmoja anaitwa Kruger akaleta uchochezi huko huko na huko, kukawa vita kubwa. Habari ya uamsho ikapotea kabisa. Hata kiongozi wa uamsho Christian David akatoroka kijiji akaenda porini kumuomba Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Siku moja mchungaji mmoja wa kanisa linaitwa Besselsdorf, mwaka huo huo akaitisha ibada ya kuomba rehema kwa Mungu. Watu wakajaa kwenye kanisa hilo. Bahati mbaya kanisa lilikuwa dogo, wengine wakajaa nje, wengine ndani. Roho Mtakatifu akawaongoza. Mchungaji mmoja akahubiri ndani, mwingine alihubiri nje, lakini ujumbe ukahusiana ukapatana. Huku ndani watu wakalia machozi, wakakumbuka dhambi zao zote walizozifanya. Maisha yakabadilika, wakamjua Mungu anayesamehe dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. Baada ya miezi mitatu, baada ya hapo ilikuwa sasa ndio tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1727. Siku hiyo waliitisha meza ya Bwana kama leo tutakavyoshiriki. Walipoitisha meza ya Bwana, neno lilipohubiriwa, kitu cha ajabu kilitokea. Roho Mtakatifu alishuka ndani ya kanisa lile kama ambavyo ameshuka leo katika kanisa hili. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya hilo. Roho wa Bwana akashuka, akamuonyesha kila mtu mapungufu yake, kila mtu mapungufu yake. Akasema usiwanyoshee wengine na wewe ni mbaya kuliko yule. Kwa hiyo badala ya kujiinua kwamba mimi nimeokoka kuliko yule, kila mmoja akasema Yesu unisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Roho Mtakatifu akatengeneza kanisa kwa upya. Watu wakanena kwa lugha, watu wakakumbatiana, wakabusiana kwa upya, wakasahau mambo yote ya zamani. Ninajua wengine mnaimba hata kwaya, hata mpendani. Leo Roho Mtakatifu abadilishe. Aliyempa kuimba solo ni Mungu. Huwezi kung'ang'ania azamu ya mwingine kupewa.
Usije ukaumia bure ukashindwa kwenda mbinguni kwa sababu huyu mwingine anaimba solo kuliko wewe. Leo Roho Mtakatifu abadilishe mtazamo mwingine, ni sawa na wewe. Haleluya. Kanisa letu likazaliwa upya siku hiyo. Watu wote wakapendana kama mlivyoimba. Walipopendana, kitu kilichotokea, roho ya kumtafuta Mungu kwa maombi ikazaliwa. Ikazaliwa roho ya kumtafuta Mungu kwa maombi. Maombi ya mnyororo yakaanza. Masaa 24 kila mtu alikuwa na nafasi yake ya kusali. Maombi ya mnyororo yaliyoendelea kwa miaka 100 mpaka sasa yanaendelea sasa. Ni nini kimetokea baada ya Roho Mtakatifu kushukia kanisa la Moravian? Kazi ya kupeleka injili duniani ilianza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, hebu funga mkono. Karibu ndio tunamaliza sasa. Kazi ya kupeleka injili ilianza. Ilikuweje? Mwaka 1732 yule Zinzendorf aliyejiunga na Moravian akawekwa kuwa askofu wa kanisa la Moravian jipya. Na huyo ndiye aliyeanzisha kazi ya kupeleka kanisa duniani. Alihudhuria kule Copenhagen, Denmark. Alikuwa akitawazwa mfalme wa sita wa Copenhagen. Lakini kule alikutana na mtu aliyetoka kwa watumwa katika visiwa vya Caribbean. Aliposikia habari za askofu, akaenda akamwendea, akasema sisi tuko kule, maelfu ya watu tunakufa bila kumjua Yesu. Askofu Zinzendorf badala ya kusikiliza hotuba zote za rais anayesimikwa, roho ilihama, alianza kufikiri juu ya kuhubiri injili kule Denmark, kule West Indies. Kwa hiyo akamuomba kijana mkubwa wa kijana yule amchukue yule kijana waende naye Herrnhut ili akaelezee mkutano habari za mateso ya watu wasiomjua Mungu katika visiwa vile. Kwa hiyo yule Anthony mtumwa akaenda Herrnhut akasimulia habari za watu wanaoteseka. Kanisa la Herrnhut likalia machozi. Vijana wawili wakajitoa, Reinhard Dober na wenzake, kwamba sisi tutaenda. Wakaandika barua kwamba sisi tuko tayari. Lakini Wamoravian wakasema hatuwezi kukubali kwamba Mungu amewaita kupeleka injili. Wakachukua sanduku kama hilo hapo la sadaka. Washarika wote wakaandika hapana, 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 hapana. Ila vikaratasi viwili vikaandikwa, mwache kijana aende. Kwa hiyo wakaimba nyimbo. Walipoimba nyimbo wakawatuma kijana. Kijana wa kwanza alipoenda kuchukua kakaratasi wakalitingisha mara tatu. Akachukua kameandikwa mwache kijana aende. Wamoravian wakasema huyu kweli amechaguliwa na Mungu. Wakamweka pembeni. Wakalitingisha tena sanduku. Kumbuke kamebaki kakaratasi kamoja mule. Wakalitingisha mara tatu tena. Wakamtuma yule mwingine, nenda bwana. Alipokwenda akachukua, mwache kijana aende. Usiku ule ulikuwa usiku wa ajabu sana kwenye kanisa letu. Waliimba kwaya usiku kucha, waliimba nyimbo 100. Kesho yake asubuhi wakasindikizwa kwenda visiwa vya Karibiani tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1732. Kazi ikaendelea huko, injili ikahubiriwa. Lakini mwaka 1735 huku Moravian nyumbani kuna mlokole mmoja alikuwa amefungwa jela, lakini askari jela mmoja akasema hawa watu wengine tunawafunga bure, hawana maneno. Akasema jamaa, hebu sepa nenda zako. Akafungulia mlango, akakimbia, akakimbilia Ujerumani. Anafika Ujerumani anasikia kuna tenda ya kupeleka wa missionary Afrika. Akasema mimi niko tayari. Kwa hiyo mwaka 1735 missionary wa kwanza George Schmidt akatumwa Afrika Kusini. Akahubiri injili, watu wakaokoka, lakini hakuwa mchungaji, hakuwa na uwezo wa kubatiza. Akaandika barua kwa askofu Ujerumani kwamba huku tuletee mchungaji awabatize. Kwa furaha kubwa Zinzendorf akaandika barua, kwa kuwa kazi imefanikiwa kwa namna hii, Kwa njia ya barua na kubariki wewe kuwa mchungaji. Akaanza kubatiza. Alipobatiza hao makaburu wa Afrika Kusini wana dini yao ya Kikristo, wakasema huo ni Ukristo bandia, hakuna mbaraka kwa njia ya barua, kwa heri. Kwa hiyo akarudi Ujerumani, kanisa likabaki bila mtu Afrika Kusini. Akiwa Ujerumani alikutwa ameandika maombi anayombea Afrika Kusini, amepiga magoti, amekufa katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hata kutoa sadaka hakuna kusukumwa sukumwa, kwa sababu unajua unayemtumikia kwa njia ya sadaka. Mwezi wa 3 mwaka 1891, mtu mmoja kule Ujerumani anaitwa Daniel Karikao akatoa sadaka kwa kanisa ya kupeleka injili duniani dola 300,000. Hela nyingi sana, dola 300,000 akatoa kwa kanisa la Moravian kwamba hizi mwanzie kazi ya kupeleka injili duniani. Misheni ikakata katikati, dola 150,000 zipeleke injili ya Afrika Mashariki. Waluteri wakati wamezaliwa wakasema na sisi tutembelee humo humo jamani, kwenye hela hizo hizo. Wamoravian wakasema tuko pamoja. Kwa hiyo wakaondoka Waluteri na Wamoravian wakaja Tanzania. Wakazunguka zunguka, wakaja pamoja, wakaja Afrika Kusini, wakapanda, wakafika Tukuyu. Walikafika Tukuyu, wakafika Masoko. Walipofika Masoko pale wakaambizana. Waluteri wakasema sisi tutaanza ng'ambo ya mto, ninyi mbaki huku muendelee na injili. Kumbuka hakuna Mkristo hata mmoja. Kwa hiyo Waluteri wakasema ng'ambo ya mto, Wamoravian ng'ambo hii. Wamoravian wakasema sawa, na Waluteri sawa, wakaenda. Ndio maana kuna kakitabu ka nyimbo za Kikristo kale kafupi mnakaita kama Kapimba, kameandikwa inyimbo za kipanga kya Kristi kitendekesiwe na Waberini na Waheri uti. Manake Waberini Waluteri, Waheri uti wa Moravian. Alafu kinasema na wa Livingstone, hao ni wa Presbyterian wa Malawi. Kitabu na makanisa matatu kiliimbwa pamoja. Kwa hiyo Wamoravian walipofika pale, badala ya kuja huku Tukuyu, wakaufuata mto wakaenda Kyela. Walipofika Kyela wakakuta joto kali, wakaamua kurudi, wakaanza kutembea kwa mguu. Wakafika Kapugi, mwenzao akazidiwa na malaria akafa pale. Huyu anaitwa Martin. Wakakumbuka maneno ya Yesu, mbegu ya ngano ikianguka chini isipokufa ukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa huzaa matunda mengi. Na kwa kuwa mwenzetu amekufa tukiwa shambani mwa Bwana, na kabla haijaanza, tunajua kazi yetu itafaulu, itasonga mbele. Badala ya kukata tamaa, wakachimba kaburi, wakamzika Kararamuka Kapugi, kaburi lake kiko mpaka leo. Wakatoka hapo, walipomaliza wakakatisha hapo KK, wakaona mlima Rungwe, wakasema kwetu kuna milima kama huku. Wakaenda juu ya mlima Rungwe. Tarehe ile ile ambayo walianzisha mission kule visiwa vya Caribbean, tarehe 21 mwezi wa 8, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1890, 1891, wamishonari walifika Rungwe, wakaanza kazi ya Mungu. Wakahubiri miaka 7, hakuna Mkristo wa kukubali. Hakuna wa kukubali miaka 7, lakini hawakukata tamaa. Walipohubiri miaka 7 kule Tabora, Waanglikana walianzisha kanisa, wakaona hakuna anayeokoka, wakasema tuwape Wamoravian wavumilivu. Kwa lile jimbo la Tabora likawa mali ya Wamoravian, wakaendelea kuhubiri na uvumilivu wao. Haleluya. Mwaka ule wa 1897 ndio Mkristo wa kwanza mwanamke, ndio limbuko la Wamoravian, anaitwa Fiawalema Sanduma. Yeye alipohubiri yule mzungu missionary alihubiri habari za mpanzi aliyekwenda kupanda. Alihubiri kwa Kinyakyusa, akasema tuumbiriri finja vyosa sikisi na jumu kwa kupinduka muli bule bule mwe bantu ba Parungwe umwe.
Oh, vya walema, akasema numwagire Yesu nenitike. Akawa Mkristo wa kwanza. Na hivyo ndivyo kanisa la Moravian lilivyoanza na kukua na kusambaa duniani. Mubarikiwe na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.